Baada ya kutinga kwenye hatua ya fainali kwenye kombe la Azam Sports Federation, huku wakiwa wana uhakika wa 99% ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hapa tunawazungumzia Dar es Salaam Young Africans ambao hivi sasa ni mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara. Wana jambo lao kubwa sana la usajili hii siku ya leo, ambapo basi wanataka kuamua kufanya usajili mkubwa sana wa kihistoria ambao nadhani haujawahi kufanyika ndani ya klabu ya Yanga, kwa sababu chini ya Engineer Hersi Said ambaye ni mwenyekiti kamati ya usajili ameamua kulipua bomu hii siku ya leo na kusema kwamba wataushangaza ulimwengu baada ya kwamba ya kufanya usajili mkubwa sana wa kihistoria nchini Tanzania. Ebana, Dar es Salaam Young Africans mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara wana jambo lao kubwa sana la usajili hii siku ya leo na kusema kwamba wameamua kuvunja kibubu na kuelekea nchini Afrika ya Kusini kufanya usajili mkubwa kwelikweli ambao utafanya kikosi cha Yanga kizidi kuimarika zaidi, huku wakiwa wanajiandaa kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu unaofuatia. Ebana, Dar es Salaam Young Africans wamefika mbali sana na kuelekea nchini Afrika ya Kusini kwenye klabu ya Orlando Pirates, mabingwa wa Afrika ya Kusini, na hivyo basi Dar es Salaam Young Africans wameamua kwenda kwenye klabu ya Orlando Pirates na kutaka saini ya moja ya wachezaji ambao wazuri sana kutokea kwenye klabu hiyo ya Orlando Pirates. Na tukumbuke kwamba Orlando Pirates ni moja ya klabu kubwa sana pale nchini Afrika ya Kusini, ambapo walishiriki hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo walipoteza mchezo dhidi ya RS Berkane, ambapo mchezo huo ulikuwa ni mchezo mzuri sana, lakini Yanga wameamua kwenda kumfanya usajili kwa mchezaji ambaye ni Gabadinho Mhango. Huyu ni mchezaji ambaye ni kiungo mshambuliaji kutokea klabu ya Orlando Pirates, lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Malawi, ambapo hivi sasa Dar es Salaam Young Africans wamefika nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kumalizia kandarasi ya mchezaji huyo Gabadinho Mhango, ambaye Yanga wanasema wakimchukua mchezaji huyo basi ataweza kuisaidia sana Dar es Salaam Young Africans hasa kwenye safu ya ushambuliaji, na hivyo mchezaji huyo atachukua nafasi ya Yacouba Songne ambayo Dar es Salaam Young Africans wanataka kuachana naye baada ya kuwa na majeraha ya muda mrefu, lakini pia huu ni msimu wake wa mwisho ndani ya Yanga Afrika, ambapo wanasema hawana mpango wa kumuongezea mkataba mwingine mchezaji huyo, na hivyo basi nafasi yake kuchukuliwa na Gabadinho Mhango, mchezaji ambaye ni machachari kweli kweli kutoka kwenye kikosi cha Orlando Pirates na timu ya taifa ya Malawi. Na ikumbukwe Gabadinho Mhango ni mmoja ya wachezaji tegemezi wakubwa sana kwenye klabu ya Orlando Pirates, na hivyo basi mchezaji huyo anafanya makubaliano ya mwisho na klabu ya Yanga kabla ya kujiunga na Yanga kwenye dirisha hili la usajili la msimu huu ili kuimarisha kikosi cha Yanga kwenye safu ya ushambuliaji. Nini maoni yako kutokana na usajili huu mkubwa ambao Dar es Salaam Young Africans wameamua kuufanya ili kuhakikisha basi kikosi chao kinazidi kuimarika zaidi na kuhakikisha wanafika mbali sana kwenye hatua ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Dar es Salaam Young Africans mwaka huu atakuwa ni mmoja ya washiriki. Nini maoni yako? Basi acha komenti yako hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu ya Uchambuzi TV, hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako hapo, na kisha utabonyeza alama ya kengele basi ili usipitwe na taarifa yoyote kila tunapokuwa tunaiweka ndani ya Uchambuzi TV. Asante sana na tuku.